Leo hii tumepata nafasi ya kipekee kulingana na mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyoelezwa kwamba lazima mshindi unakuja kuchukua fomu ya serikali katika Tume Huru ya Uchaguzi, na wajibu huo nimeutimiza sasa. Na hapa sasa nataka niwadhihirishie ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi wote wa kata ya Kalangalala, rasmi nimechukua fomu hii ya kuwania udiwani katika kata ya Kalangalala kuanzia sasa. Lakini ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila sana. Katika maisha yangu hakuna watu ninaowapenda zaidi kama watu wa Kalangalala. Naombeni mjipigie makofi. Kalangalala mmenipa heshima. Heshima mlionipa ni lazima nilipe kwa imani. Nataka niwahakikishie, niko mbele yenu, mimi ni mtoto wenu. Kama nilivyoeleza kwa majina yangu, naitwa Ruben Emmanuel Sagayika. Nitakuwa mtiifu wa chama changu, nitakuwa mtiifu kwa viongozi wangu, nitakuwa mtiifu kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, ili yale ambayo tumewaahidi wananchi tukayatekeleze. Nataka niwahakikishie yapo mengi ambayo tumejiandaa kuyafanya kama ambavyo tumeshasema, na kwa sababu muda wa kampeni utakuwepo huko mbeleni kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10. Nataka niwahakikishie tutailani yote, kwa sababu chama chetu kimeandaa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 mpaka 2030. Yale yote ambayo yako kwenye ilani tutayanadi sana kwa wananchi wa kata ya Kalangalala. Lakini natambua wananchi wa Kalangalala wanao matatizo mengi, wanazo changamoto nyingi, na mimi kwa nafasi yangu nimeshafanya utafiti wa kutosha, nimezunguka kwa matawi yote 9, ninafahamu changamoto zenu mlizonazo. Nataka niwahakikishie mbele yenu kijana huyu yuko tayari kuwa mwarobaini wa changamoto za kata ya Kalangalala. Nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote, nitafanya kazi kwa akili yangu yote, nitafanya kazi kwa uwezo wangu wote, lakini kazi hii sitaifanya peke yangu. Nitahakikisha nashirikiana na wana CCM wenzangu, kuanzia kamati ya siasa ya kata, viongozi wa kamati za utekelezaji, mabalozi, wajumbe wa balozi, viongozi wote, wananchi wote wa kata ya Kalangalala. Nataka niwahakikishie nitakuwa sauti yenu. Na kama nilivyosema, safari hii tunasema uongozi wa uwazi, maisha bora kwa wote. Na kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inavyosema, kazi na utu tunafanyaje?
Tunasonga mbele.
Wana CCM fungeni kanga sasa. Nataka niwahakikishie, twendeni ukatafute kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Huyu ndio jemedali wetu, raia namba 1 wa nchi yetu, mkuu wa nchi ambaye ametuamini, ametuheshimisha katika nchi yetu. Nataka niwahakikishie nitakuwa mstari wa mbele kusema kazi zote zilizofanya Mheshimiwa Rais. Lakini isitoshe, tarehe 23 kama mnavyofahamu, kamati kuu ya halmashauri ya CCM Taifa itatangaza wabunge. Tutafanya kazi kubwa na wabunge wetu ambao chama chetu kitatuletea.